Kawaida mkuu wa nchi ana mambo mengi sana na ana mialiko mingi sana. Mialiko mingi anayopata anasambaza kwa mawaziri. Kwa mapema kabisa mtajua kwamba atakayekuja ni fulani kwa niaba ya rais, lakini najua kwamba ameukubali kwa sababu ametuma mtu. Kwenye mwaliko huu Mheshimiwa Rais alikubali na barua ilikuja kuonyesha kwamba alikuwa tayari sana kuja kujumuika nanyi hapa, na maandalizi yalianza, amsha amsha ilianza ya kumpokea kwa shangwe, lakini kama kawaida ofisi yake mambo ni mengi. Siku zilivyokaribia, ameniagiza nije nimwakilishe, lakini tume salamu nyingi sana kwenu, kuwapongeza kwa kazi nzuri na kuahidi kwamba yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo ningeomba muelewe hilo kwamba kwa kweli, na Profesa Mwangoa unafahamu, rais wa non-convocation unafahamu, mkuu wa mkoa anafahamu vizuri sana kwamba rais kwa kweli alikuwa ameamua kuja kwa dhati kabisa, lakini tukubali tu kwamba ile ni ofisi kubwa, na hata unapomwalika lazima ujue kwamba unamwalika, lakini mambo ni mengi sana. Ila naona fahari kwa niaba yenu kwamba hakutangulia kusema nimealikwa Mzumbe MKENDA nenda. Nimealikwa Mzumbe nitakwenda, na barua mlipata. Nataka tu alumni members wote hapa mfahamu hilo, na kama mlivyosema, yeye ndio namba moja katika alumni wa hapa Mzumbe, na kwa kweli Mzumbe na kila haki ya kujivunia kwa achievement za rais wetu. Na mimi kwa kweli nimefurahi kuja kwenye convocation. Najua Profesa Said alikuwa anatupa na dogo kidogo, najua hata University of Dar es Salaam nafasi huipati. Lakini nimefurahi sana kwa sababu utamaduni huu wa kuwashirikisha alumni lazima tuukuze zaidi, lazima tuimarishe zaidi. Ni utamaduni ambao hatutaki kuufanya tu kwa sababu it's a business as usual. Hapa ndio mahali pa kukumbuka fahari ya chuo kilichotulea, mafanikio tuliyoyapata. Ametuzungumzia sana rafiki yangu Profesa Elisante Gabriel, na vile vile kuona namna gani tunaweza tukarudisha humu. Na tukumbuke, unapotoka katika chuo au shule yoyote ile, unakoenda, yale mazuri yote unayoyafanya yanaoanishwa na kule ulikosoma. Huo ndio ukweli wenyewe, na wote wanajaribu kuwafuatilia watu waliosoma katika vyuo vyao mahali popote walipo, na wanatangaza. Nimeona kijitabu hapa kina majina mengi, nimeona Mheshimiwa Bashe alisoma hapa, anafanya kazi nzuri, mnafahamu. Muona najua Dr. Ashatu Kijaji, naweza nikaendelea na listi hadi listi hadi listi. Kwa hiyo Alumni Association ni sehemu nzuri ya kukumbuka fahari. Alafu kwenye chuo kuna kumbukumbu nyingi sana. Yaani ni kama kwenda jando la namna fulani, mnaenda pamoja porini kwa namna fulani, mnajenga bond. Sasa ni muhimu kujenga bond na ile taasisi na wote kupigania kuilinda ile taasisi iende vizuri. Kwa hiyo hongereni sana kwa convocation hii, lakini vile vile hongereni kwamba nyinyi mmetumia association hii kwa ajili ya kuendeleza chuo chetu. Sasa niliambiwa, kwa sababu kuna harambee inakuja, nimeambiwa na watu kadhaa kwamba sasa uende utampelekea rais taarifa. Na ni kawaida ukitumwa unapeleka mrejesho, Mheshimiwa Rais ulinituma, nilifika pale, niliongea nao, yaliyofanyika ni haya, taarifa hii. Sasa najua leo tunachangishana hapa kidogo. Najiuliza tu kwa sababu najua tukienda tukimwambia naye kama alivyojikomiti kabla naye atachanga, lakini naamini tunaweza tukapeleka salamu nzuri kwa kusimama pamoja kuonyesha kwamba nyie sasa mna unasaba na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mmesoma hapa, na unasaba ambao baadhi yetu sisi hatujabahatika. Lazima mtume salamu kwamba kwa kujivunia kwamba wewe umetoka hapa, ulisoma hapa na sisi tulipita hapa, tunajitoa Na tujitoe kweli kweli, ili na yeye, na najua atajitoa, naye ajitoe na atoe na maagizo mengine, mimi pale ndio msaidizi wake, ili kazi mnayoanza iende vizuri. Kwa hiyo naomba tutakapofika wakati wa kuchanga, nitaomba tukumbuke tuna salamu mmenituma nitapeleka, lakini naomba sasa nipeleke pamoja kwamba alumni wote kwa pamoja wamefurahi sana Mheshimiwa Rais, walikusubiri kwa hamu, lakini wanashukuru ulinituma, na kwa sababu hiyo hata kile walichotaka kuchanga wameongeza zaidi, ikiwa ni pamoja na kukuunga wewe mkono kwa jambo nilianzisha ukiwa makamu wa rais ulipokuja hapa, na kwa sababu wewe ni alumni hapa. Na kwa maana hiyo nitaomba baadhi ya majina ya wale ambao wameshindwa kuja, nipe mimi wapigie simu mwenyewe kuwaomba, jamani, naombeni sasa mimi napelekaje ripoti kwa rais? Napelekaje kinyonge? Nitaendaje kinyonge? Sasa tumechanga shilingi ngapi? Milioni 6. Mheshimiwa hivyo kweli? Tuna gavana wa Benki Kuu yumo, na chief secretary wawili ex wamo, mawaziri, makatibu wakuu na wengine wengi waliosoma, na majaji, mmoja yuko hapa. Hawa walioko hapa tutakuwa na utaratibu mwingine, lakini kwa wale ambao hawapo, nitakachoweza kufanya mimi, mnipe majina, nitawapigia simu, nitawaambia nilifika pale. Kwa hiyo naombeni jamani, hebu ongezeni kile kilichofanyika hata kwa ahadi tu, ili karipoti kangu nitakachelewesha kwa wiki moja, ili nitakapopelekea Mheshimiwa Rais nimpelekee na salamu ambazo kwa kweli zimeshiba na hazina unyonge. Kwa hiyo tukumbushane, lakini naombeni wote mwende mkahimizane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda vizuri. Sasa mimi ninapenda kusema machache. Kwanza kuwashukuru vile vile kwa kazi kubwa mnayofanya. Chuo Kikuu Mzumbe kilitengewa jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ikiwa ni kwa ajili ya kuongeza uwezo wa chuo wa kudahili wanafunzi zaidi na kuweka miundombinu ya kuwahudumia wanafunzi. Nachukua nafasi hii kupongeza uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe katika kusimamia miradi hii kwa umakini na ubora, angalau kwa hii ambayo imeshakamilika. Na unakumbuka nilikuja hapa Profesa Kusiluka wakati ukiwa bado hapa, nilifika hapa kwa ajili ya kuona kazi mnayofanya, na kwa kweli nilifurahi, na najua tu uteuzi wako, sio mimi ndio kuteua, lakini uteuzi wako ulichangiwa sana kazi nzuri uliyofanya hapa. Alafu nilipata malalamiko mengi sana Mzumbe kwamba kwa nini unaondoka hapa Mzumbe. Mimi sihusiki kabisa na kumuondoa Profesa Kusiluka hapa, anahusika yeye mwenyewe kwa kazi nzuri aliyofanya. Kwa hiyo alipelekwa kule kuendelea na kazi nzuri hiyo. Na tunaendelea kutekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi ya Higher Education for Economic Transformation, na mradi huu unafadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu sana wa Benki ya Dunia, unalenga kuimarisha miundombinu na kuendeleza ubora wa elimu ya juu. Hivyo basi serikali kupitia mradi huu kwa sasa hivi kama mnafahamu inatekeleza ujenzi wa kampasi mpya 14. Na hapa najua ujenzi wenu, sijui Mheshimiwa Malima aliwashawishi akiwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Sasa nyinyi mnaenda kuchukua Tanga vile vile, mnaenda kuweka kampasi kule, na watu wa Tanga kwa kweli wamefurahi sana. Mpaka unaanza kuhisi Mheshimiwa Kigoa Malima alikuwa kule akauvuta, alafu amekuja kusimamia kwamba mnaenda huko. Na katika mradi huu wa ujenzi wa kampasi yapo masuala mengine ya industrial linkages, na najua mnayo kwa sababu Profesa Elisante umelizungumza vizuri kwamba placement ya kwenda for uzoefu usio tu kwa wanafunzi, na mimi naongeza sauti kwenu wote kwamba wote, hasa sisi tuliosoma na una nafasi, ukiona mwanafunzi anatafuta mahali, mpe fursa, mpe fursa. Na dadangu huko kwenye nani ya private sector, mwape fursa. Lakini actually tuna industrial committee ambayo inaunganisha chuo na maeneo ya kazi, na humo hatuja restrict kwa ajili ya wanafunzi tu, ni kwa ajili ya ushauri wa namna ya kufundisha kwa namna ambayo ni relevant katika maeneo ambayo wanafunzi wetu watakwenda, lakini fursa kwa wahadhiri vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza waka move wakatoka hapa, kwa mfano kama anaenda kukaa benki kwa muda kwa makubaliano. Kwa hilo lipo ndani ya mradi wa hii, nafahamu lipo, si ndio Profesa? Kwa sababu hapo nimezindua baadhi ya Ya nadhani nilizindua la UDOM, kama sikosei, tulizindua UDOM na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho mradi huu unaendeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, tunahakikisha kwamba walimu nzuri. Na sifa moja ya Mzumbe, sisi tulisoma University of Dar es Salaam wakati Mzumbe wakati unaitwa IDM. Kulikuwa na kutambiana tambiana ile Profesa nani Mheshimiwa Malima alikuwa anatamba kule London kwamba jeuri kidogo kwamba wamesoma kwamba si ni degree ni equivalent, ambayo nadhani zile tambo hazikutusaidia kabisa, zimeharibu, kwa sababu tunachojua ni kwamba mtu alikuwa akitoka hapa akiingia kazini he hit the ground running. Okay? Of course alitoka kule ana uwezo wa kufikiri zaidi na kunani, lakini it will take time kabla haja nani. Kwa hiyo kwa upande wa Mzumbe na taasisi kama hizi, kwa kweli kuna aina fulani ya ufundishaji ambao mara nyingi kwenye soko la ajira inasaidia, na hope hamtapoteza. Nimeona hapa mnachotaka kufanya, msipoteze. Katika mageuzi ya elimu tunayofanya, tumeanza chini sasa hivi mpaka vyuo vya ualimu, mitaala inapitiwa kupitia mradi wa HEET, lakini tunaamini kutakuwa na institutions for higher education which are more vocationalized, which are more vocationalized. Na hilo tunalimisi sasa hivi tunakimbiza mtu anaenda anasoma mambo darasani, ni mazuri na muhimu sana, no doubt, that's what I did. I did mainstream economics. Lakini ukiangalia shape ya uchumi na soko la ajira na aptitude ya watu, watu ambao wana aptitude ya kwenda kufanya haya mambo ambayo sasa hivi tunaita elimu jumla, not academic, huwa sio wengi katika jamii yote ile. Wako watu wengi ambao wako willing kufanya kitu ambacho more vocationalized. Kwa hiyo mradi huu wa HEET najua unawezesha nyinyi upanuzi wa huduma za afya katika vyuo vikuu ikiwa ni pamoja na hapa Mzumbe ambapo mmezungumza hapa mkuu wa chuo, na sisi tunaendelea na zoezi la maboresho ya mitaala kama nilivyosema. Kuna jambo moja ambalo mmelizungumza hapa nimelifurahia sana kuhusu alumni kutenga fedha, kuchangia fedha kwa ajili ya scholarship. Naunga mkono hilo, na mimi nitatoa kidogo huko mbeleni, nitachangia kidogo tu kuhimiza tufanye hivi, kwa sababu na mmesema kwamba baraza limeshapitisha mwongozo wa scholarship, na kama mnafanya on meritocratic basis, you can either do it on means testing, kwamba ambaye hana uwezo sana, au mkafanya kwa yule ambaye kuhimiza watu, lakini hiyo ni choice yenu. Sisi tumeanzisha Samia Scholarship ambayo ni purely meritocratic. Aliyefanya vizuri zaidi ndio anapata, haijalishi wewe ni mtoto wa nani. Hata babako angekuwa ndio anamiliki ndege zote hapa nchini, umefanya vizuri, tunakusomesha. Maana baadaye tutakushika, tutakwambia unajua ulisomeshwa na serikali, nataka kwenda kusomea udaktari, lakini tumeweka masharti, utaenda kusomea nini? Sasa naunga mkono sana kwa hilo ambalo unalifanya kwenye convocation yako, kwa kweli nami nitatoa hata kama sio kiasi kikubwa, lakini nitachangia personal nani yangu kuonyesha kwamba I appreciate that. Hii Samia Scholarship tunaenda nayo vizuri sana, imehimiza. Nimesikia kabisa watoto mpaka darasa la saba wanasikia wanasema, ah, mimi nitasoma kwa bidii niwapunguzie wazee wangu mzigo. Najua sasa hivi wanafunzi wengi wanasema mimi nataka kwenda kusoma sayansi kwa sababu kuna Samia Scholarship. Na exactly that was an incentive structure we put in place. Kwa hiyo tunaridhika nayo. Sasa hivi tunafikiria kuanzisha Samia Scholarship International, na hiyo tutatumia private resources. Tayari nishaongea na watu wawili kwenye private sector maarufu, ehe, tutakuja kuwatangaza siku nyingine. Kwa hiyo tutengeneze kamati, tuna mobilize resources, wanaofanya vizuri zaidi maybe kwenye masters tutakuwa na mwongozo na sisi waweze kwenda kusoma katika vile vyuo vikuu kama alikosoma ndugu yangu bosi wangu, tulikuwa tufanya kazi wizara moja, Malima, wakati anasema nitaongea sana, nikasema kaanza kuweka break mwenyewe kwenye mguu asiende mbali sana, lakini tumefanya naye kazi Wizara ya Fedha vizuri sana, ndio maana pengine we bond together very well kwenye vile vyuo vikuu duniani, kwa sababu sometimes you need to catch up with the rest of the world. Admit you are not yet there, na kama unataka kuwapita nenda kaanzie pale, ufike pale alafu upush kwenye frontier. Hilo naamini private sector watatusaidia sana kwenda kule, lakini nawapongeza sana kwa hilo ambalo mmelianzisha. Umezungumza Profesa Elisante Ole Gabriel kuhusu matumizi ya TEHAMA, na mimi nitoe personal experience. Wakati nateuliwa serikalini for the first time, actually nilikuwa nimechaguliwa kuwa mkuu wa idara ya uchumi Kaenda Accra Ghana kwenye mkutano Academic Board ambayo inasimamia ufundishaji wa masters Sub-Saharan Africa. Siku hiyo imefika kwanza, jamaa kutoka Kenya leo naweza katangaza kuambia bwana, leo tunafanya mageuzi, wewe utakuwa mwenyekiti. Na mnafahamu sasa tunataka kwanza Tanzania nini, unakuwa mwenyekiti, kachaguliwa mwenyekiti wa bodi. What were we doing katika ile program ambayo inaongozwa chini ya African Economic Research Consortium, ambapo Profesa Ndulu alikuwa ni mkuu wake wa pili na imewahi kuongozwa na Watanzania watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Jeffrey Fine, Canadian, akaachia Profesa Ndulu, akatoka akachukua Profesa Rwegasira, akatoka akachukua Profesa Lyakurwa, unafahamu vizuri. Sasa hivi inaendelea kwenda kule. Ile taasisi ilichofanya, ukiacha mambo mengine ya research, ilijenga mtandao wa vyuo vikuu ambapo mnapool walimu na wanafunzi kwenda kufanya collaborative program ya masters na PhD. Kwa mara nyingi tulikuwa tunakutania sehemu inaitwa Karen karibu na Ngong pale Nairobi. Wanatoka wanafunzi kutoka University of Dar es Salaam, kutoka Botswana, wanatoka Ghana, wanakusanywa pamoja, alafu walimu kutoka sehemu mbalimbali mnaenda kufundisha na mna apply, wanacheki na CV zenu. It was very prestigious to go and teach them, kufundisha. Ikaenda kwenye masters tukaona kama tunafanikiwa vizuri, tumebakiza kwenye PhD. Sasa wakati mwingine walikuwa wanakuja Arusha pale kwa ajili ya kozi hizo. Wakati wa COVID, na ndio nataka kuzungumzia ulichosema, ikawa physical mobility ikawa impaired, kwa wakaanza kutumia TEHAMA kufundisha. Kwa hiyo mhadhiri anakaa Accra Ghana, anatoa lecture Dar es Salaam anafuata, Botswana anafuata, Namibia wanafuata, wanafuatilia lecture. Na by the way, katika collaborative program mtihani tunafanya huu mmoja au mwingine unapelekwa London. Kulikuwa na profesa mmoja mwenye asili ya Ethiopia anafundisha kule, anapelekewa anasaisha kule. Sasa ulichosema Profesa Elisante Gabriel ni kati ya vitu ambavyo lazima tuvifanye, kuongeza matumizi ya TEHAMA na kuongeza collaborative programs, kwamba sio lazima program ya Mzumbe ibaki na watu wa Mzumbe tu. You can sign off na Morogoro Muslim hapa, mkakubaliana kwamba kuna kozi hii tutakuwa tunafanya joint, mnaangalia capacity yao na nyinyi mnaangalia capacity, mnafundisha makubaliano. Na uzuri maamuzi yako kwenye level ya Senate. TCU ni jicho, sio mkono, anamulika tu na kuangalia. Mnakaa hapa mnasema sisi bwana tuna programu hii hapa, lakini nadhani kwenye economics hapa kuna yule profesa yuko UDOM anaweza akafundisha econometrics vizuri sana, microeconometrics, na wataalamu wachache sana. Kwa huyu tutamuomba ama anakuja kufundisha hapa au anaendesha darasa lake UDOM na hapa. Kwa hiyo tunalipokea kwa mikono miwili, ni swala ambalo tumelifanya kwa Afrika. Itakuwa ajabu sana ndani ya nchi tushindwe wakati tumelifanya across the Africa. Kwa hilo naomba tulipokee na tulifanyie kazi. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza kwa haraka haraka ni swala la utafiti na kutoa tuzo. Nikizungumzia tuzo hapa na namuona Profesa Saida Yahya, tuzo ya uandishi bunifu tunayo, lakini kwa vyuo vikuu namna mnafahamu vyuo vikuu is not a high school. Nimeona nadhani Jenerali Ulimwengu anakipiga chuo chake alichosoma, anasema now this university is just becoming an extended high school. I am not going to put a comment on that. Lakini cha muhimu, chuo kikuu kina produce na kudisseminate knowledge. Kazi ya chuo kikuu sio kudisseminate knowledge tu, it includes production of knowledge. Na production of knowledge inapatikana kwa kufanya tafiti mbalimbali. Na production of knowledge is universal. Yaani mtu anagundua kitu Argentina kinakuja kutumika hapa. Tukienda hospitali, dawa zote hizi zifanyia utafiti. Hakuna mtu anauliza zifanyia utafiti wapi. Imekuwa ni established knowledge kwamba hii inaweza ikatibu. Kwa hiyo tusidhani kwamba tunaweza tukajifungia humu ndani tukaanza kusema tutafanya utafiti wetu na majioni yetu sisi wenyewe alafu tupandishane vyeo. With such parochial mentality tutakuwa tunashusha sana elimu yetu na hatimaye tutakuwa tunafanya kama uganga wa kienyeji tu, kwa sababu science has to be replicable. Na nazungumzia science nani human nani, kuna nani tofauti, lakini if you are doing science anybody else should be able to reproduce what you have done. Kwa hiyo sasa hivi tunapush sana Wahadhiri wa vyuo vikuu kufanya tafiti. Na kweli tunajua changamoto, wanafunzi ni wengi. Siku hizi nikisikia tunaongeza udahili nafurahi on one side, kwa sababu familia nyingi zitafurahi watoto wao wanaenda vyuo vikuu. On the other hand, I move with trepidation kwamba oh my God, now we are going to have mass number of people and yet we have to attend to them, give them proper high quality knowledge. Now, if the number is too high, maybe we are going to crowd out the time for research. Hiyo tension tutaishi nayo, lakini kwa jinsi ambavyo Profesa Gabriel alivyosema, tunaweza tukajaribu kumitigate kwa kufanya collaborative programs, lakini tunataka tuone tafiti zinafanyika na tuna reward. Kwa upande wa science, tulianza na science. Bahati nzuri mimi sio mwanasayansi, ingekuwa mimi mwanasayansi wangesema huyu profesa nadhani tu wao ndio wana akili. Mimi si mumo, lakini tulitenga fedha for medicine and science. Na believe me, tumeangalia machapisho, we were very impressed. Chuo cha mipango pale Dodoma, chuo cha mipango, watu wanaofanya tehama waliamua kutengeneza program na wakachapisha kwenye jono kubwa kabisa ya medicine duniani kuonyesha matumizi ya tehama katika kudili na afya ya binadamu, na wamechukua kitita cha wako watatu 50,000 wakagawana gawana huko kama inavyokwenda. Kwa hiyo tungependa tuende hivyo. Sisi kwa upande wa serikali sasa hivi tumetenga fedha kwa ajili ya science, nadhani tutamove to uhandisi na tiba na tutaona inavyokwenda, lakini sharti lake ni kubwa tu. Hizi jono zetu tulizonazo duniani ziko rank. You may not like it, ziko rank na kuna abuse kwenye jono, lakini abuse ya kule inaweza kuwa ndogo sana kulinganisha na jono zetu sisi wenyewe. That's a fact. Wewe huwezi kuchukua kesi mbili tatu za jono za huko nje ukasema bwana hizi jono na yes, kuna issue kubwa ya abuse kwenye jono ipo, lakini sisi tunaangalia high impact jono duniani na tutarank. Na ningeomba nitoe wito kwa wahitimu hapa, lakini wako wahadhiri hapa, sote tulenge huko tupate international recognition to catch up, alafu tutakuwa na jono zetu sisi, lakini jono zetu tuwe tume catch up with those guys and then we plan to surpass them. Sasa hivi technology ilivyo, you can do a lot of things. Mimi wakati nafanya masters nakumbuka article yangu moja nilitafuta, unaenda library pale unaomba 3 months ndio unakuja kuipata. Ile iliandikwa na Waturuki fulani kuhusu exchange rate wakati unafanya masters. Lakini nowadays you can just Google, you get virtually everything, na chuo kinaweza kalipia kupata list ya jono zote duniani. So it is becoming relatively easier to do literature survey before you do your research. Sasa naomba na vyuo vikuu, si naomba vyuo vikuu viendelee kutenga fedha kwa ajili ya tafiti. Itatusaidia. Tuende hivyo kwa ajili ya kusaidia na kuongeza juhudi za utafiti. Nawapongeza sana kwa dhana yenu ya kuanzisha Institute of Government Studies hapa. Najua maana yake ni kwamba hamtaki mpoteze kabisa asili ya chuo, na hicho mimi nafurahi sana. Mimi nilikuwa nikiwatania baadhi ya vyuo vingine, naomba nisivitaje tu, naambia nyinyi mnadili na mambo ya uongozi eh. Mbona tukiitwa kufundishwa hawatoki kwako? Sasa lazima ufanye na afu ufahamike unachofanya, na studies za namna hiyo ni muhimu kwa sababu it's just not motivation ni, lakini ni pamoja na kufanya research issues of governance ambazo mheshimiwa ndugu yangu kakaangu Uto umekuwa uliziibua na bado unafanya hivyo na umeandika kitabu juzi juzi hapa na wewe, zinahitaji vile vile taasisi kama ile iendelee kuzifuatilia. Local government tunaziorganize vipi? What are the main challenges? Wakuu wa mkoa wanafahamu kimbizana kila siku na kadhalika. Kwa hiyo nawapongeza sana na tunaunga mkono kwenye hilo, tuendeni pamoja. Kwa hiyo na kama nilivyosema, baraza letu la wahitimu, naungana na nyinyi kuunganisha nguvu, mkiweka chachu na mimi nitaweka ya kwangu kidogo. Nitamuuliza katibu mkuu kama kapu liko vizuri, lakini cha muhimu lazima chachu ianzie hapa. Mheshimiwa Uto umesema vizuri kwamba kama watu wakianza kufanya kazi wanapopambana, ni rahisi sana sisi kusema jamani, ongezea nguvu pale. Mamlaka ya Elimu Tanzania yeye. Juzi hapa nilikuwa Buchosa na Sengerema. Mheshimiwa Mwalimu umetoka kote huko. Umekuta watu wananchi wanajenga shule inakaribia kukamilika, alafu wamebakiza labda choo hakijakamilika.
Wataka wanaambiwa tu na mtu wetu asema, malizeni chuo, hatuwezi kuwasajili. Naambia hapa alipofika hii kazi ilikuwa yetu, tupeleke ila tumalizie tu ili watu wazidi kuchangia. Na najua nimewaambia Mamlaka ya Elimu Tanzania, nasema bodi ilishapita sasa kule, kamalizieni, wala onyesheni kwamba watu wakiweka nguvu watasogea. Kwa na sisi hapa tukiweka, na leo nitajihesabu kama alumnus kwa leo kidogo tu katika mchango, tukiweka nguvu pamoja, nadhani tunaweza tukapata fedha tunazohitaji. Na nataka nitambue vile vile juhudi za mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Zuberi Homera ambaye naye anasaidia kuchagiza. Kwetu mkoa ni wachapakazi sana. Unajua, ukimsikiliza Mheshimiwa Malima akiwa hapa utaamini yeye kabisa anatoka Morogoro, sijui ni Mpogoro. Atapigania mkoa wake kufa na kupona hapa. Naona ameshaona mlima hapa na amesha wataka tushirikiane nao. Kwa hiyo hilo tunamshukuru mkuu wa mkoa kule kwa kazi hizo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.